Shalom, shalom watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaongeza tena kuzipeperusha salamu zetu mahali mlipo, na waombeni mzipokea salamu hizo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Leo tunakwenda kuangalia neno ambalo litakwenda kutusaidia katika safari tunayo ya kwenda mbinguni kwa Baba. Tutalikutana hili neno ambalo litatusaidia kuangalia watu ambao tunaoishi nao katika ulimwengu huu wa dhiki na dhambi na shida. Nao ni watu wabaya ambao yatubidi kukaa nao kwa ulimwengu huu tukiwa kwa makini sana. Yatubidi kukwepa na kupinga na kuhepa kuwa na hali iliyo mbaya na kujua kujilinda na watu wabaya, ambacho ni kizazi kibaya. Tujifunze sana kutokukishiriki wala kutokushiriki ubaya wao. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wake wa 2 hadi 4. Neno la Mungu linasema likituambia, akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo tutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu. Tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamuwezi kuzitambua? 4. Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana awe pamoja nasi. Neno limetuonyesha ya kwamba hiki kizazi ambacho tunaishi nacho kwa leo, yani ni kizazi kikaidi, kizazi kigumu. Biblia inakiita eti ni kizazi cha zinaa. Sasa Yesu anatuambia ya kwamba ewe kizazi cha leo, enyi kizazi cha leo, eti tunajua kutambua nyakati na majira ya jioni na asubuhi. Ikiwa kama tunaona kiangaza, tukiona mwanga juu ya mbingu, pale pale tunajua ya kwamba wingu hili jekundu ambalo limejichomoza kwa mawingu wingu au kwa mbingu, yani tunaona hapa kiangaza hiki kinamaanisha kwamba leo kutakuwa na dhoruba. Au tukiona mbingu namna zimekuwa nyekundu, tunajua kutofautisha hii rangi ya ambayo mawingu wingu tunayaona ndani. Haya mawingu wingu tunaona ya kwamba yanatuonyesha kwamba dalili zake kutakuwa mvua au kutakuwa kibaridi au kutakuwa na dhoruba, upepo, au kutakuwa na weza, au kutakuwa weza itakuwa ya namna hii. Tunajua kutambua nyakati, tunajua kutambua dalili za mawingu, tunajua kutambua haya majira. Haya majira ikiwa tunaona atmosfera inakuwa hivi, manake kutakuwa hali fulani. Yaani tukiona namna matokeo ya mawingu yamejitokeza, tunapita tunatambua kutakuwa mvua, wala kutakuwa jua, wala kutakuwa kibaridi au kifukuto. Sasa Biblia inatuambia eti wanadamu, ikiwa kama tunajua kutambua majira ya mawingu, Kwa nini tusitambue kujiliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa sababu gani tusijue kwamba hizi dalili tunazoziona kwa ulimwengu zinatuonyesha kwamba ujio wa Yesu ni karibu? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ingawa tunaona haya yanayotendeka katika ulimwengu, tunaona katika media, tunaona katika hii mitandao, tunaona mambo ambayo yanayojitokeza kwa ulimwengu, hatujui hata kujiandaa, hatujui hata kutambua kwamba hizi ni mojawapo wa dalili ambazo Biblia imeongea na kuzungumza wazi kwamba kwa mtini mjifunze. Mkiona mti unachanua na kutoa matawi yake, papo hapo mnajua ya kwamba mazao ni karibu, mavuno ni karibu. Ati sasa sisi wanadamu tunajua kuangalilisha macho yetu mazingira namna yanavyokuwa. Tunaona hapa hii ambayo tunaiona kwa mawingu, hali ya hewa hii inatuonyesha kutakuwa jua au kutakuwa kibaridi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ingawa tunayaona hayo, hatujui kuangalia na nyakati za kujiliwa kwetu, hatuangalii tujue ya kwamba, angalia leo Bwana Yesu alisema mtakaposikia taifa kwa taifa likisimama na kuinukiana na kupigana, hayo nayo yamo katika dalili za kujia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mjiandae hapo hapo, mjue kwamba hizi dalili Biblia imezisema kwamba tutakapoona ufalme unasimama kwenda kupigana na ufalme mwingine, tunajua ya kwamba hapa ni mojawapo wa dalili. Na tuambia mkiona imani za wengi ati kwamba zitabadilika kwa nyakati hizo za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Yaani leo kwa leo tunaona kizazi ambacho tunakuwa nacho kinapenda pesa sana kuliko kumpenda Mungu. Yaani kinapenda pesa ajabu ajabu mno. Upendo wa pesa ndio umekuwa mwingi. Upendo wa kupendana haumo tena kwa kizazi hiki cha leo. Watu wamekuwa wabaya kama vile wanyama. Watu wanatendeana maovu, hautaamini kwamba ni binadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu huyu anayetendea mwingine hivi. Mtu anachukua upanga na muua mwingine kama vile tu unavyochuna mbuzi. Mtu analamuka tu, anasema, anachonga uongo, anapita, anafungula na kanisa, anafungua, anakusanya na waamini, anasema yuko na vision kubwa ya Mungu, kumbe ni ya shetani ili aangamize walio wengi. Sasa atawatoza na hela na waibia mpaka wanajisahau mahali waliacha suruali zao. Mtu anawakomba, anawasomba na wakoporora hela zote mpaka wanajisahau. Hayo yote ikiwa tunayaona, watu wanapelekwa eti kwamba nendeni mkaombe mkamuone Mungu mpaka mkufe. Haya yote yanatuonyesha ni dalili ambazo Bwana Yesu alisema mtakapoona haya tambueni muda unawadia, ili kwamba tujiandae. Bwana Yesu alitupatia vigezo ambavyo viko kwenye Biblia, wapendwa. Yaani tukiviona tuseme hapa, hizi ni dalili mojawapo za kuja kwa Bwana Yesu. Maana alisema ati hii ilibaki ni siri ya Baba yeye peke yake, hata mwana haijui. Lakini wanafunzi wakatuulizia sisi ambao tulikuwa hatujakuwepo. Sasa tutajuajuaje kwamba ishara angalau 1, 2, 3 za kuja kwako, ili tujue ya kwamba hizi dalili tujiandae, tuvae silaha. Maana hata wanajeshi wanaposikia firimbi ikilia, unajua firimbi hii inatuambia kwamba kuna kengeusho la kujua kwamba kuna enemy au kuna maadui wameshaingia. Tunajiandaa pale pale haraka haraka. Firimbi ambayo ikilizwa kwa masomo, kuna wakati wanafunzi wanalilishiwa firimbi kwa shule, wanafunzi wanapita wanajua hii ni firimbi ya kuingia shuleni Au hii ni firimbi ya kutuonyesha kwamba tunataka kwenda kulunch time. Samahani. Hii ni firimbi ya lunch time. Hii ni firimbi ya kuingia darasani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa kama tunatambua kwa hali ambazo tunaziona zinatendeka kwa ulimwengu, wana wa Mungu, tungali tunataka ishara gani? Ikiwa kama watu wanaanza kuuawa, watu wanaanza kuuawa, watu wanaanza kutoana kafara ili kwamba mambo yao yaendelee mbele, yaendeke, wawe famous, wawe na vipato, wawe na magari, sijui na majeti. Anafikia kutoa waamini wake kafara. Je, hatuoni kwamba hizi ni dalili mojawapo ambazo Yesu alisema upendo wa wengi utapoa, watapenda vitu kuliko watu. Sasa ni ishara gani ambazo tunataka kuona? Mpaka Biblia ikaita hiki kizazi kibaya ya kwamba kizazi cha zinaa, ambacho kinajua kutambua weather ambayo iko katika mawingu. Wanajua ati kwamba haya mazingira haya, hii hali ya hewa inatuonyesha kutakuwa mvua wala jua. Sasa eti kwa sababu hiki kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara. Kinataka kupewa magari, magari, magari. Kinataka kupewa baraka, baraka. Kila anayetunga nyimbo sio ya kutubisha watu, sio ya kukumbusha watu mbingu. Kuna nyimbo ambazo tuliwahi kuzisikia hapo awali, zilikuwa zikiimbwa, unasikia kukumbuka mbingu, unasikia kama vile unakuwa karibu na Yesu na hujakuwa karibu naye. Yaani zinakupeleka kukaribia utukufu wa Mungu, na unasikia kabisa unaomba, unabarikiwa. Unasikia wimbo unakubariki, unakujenga. Kizazi sasa cha leo ni nyimbo sasa za baraka, mtanunua magari, mtanunua jeti, mtaongoza kazi zenu, yani mtaongoza makampani, mtatawala na kumiliki. Pokea kumiliki kampani, pokea kumiliki gari. Ni wakati wa baraka, sio wakati wa kuonewa, sio wakati tena wa kunyanyaswa, si ndio? Sio wakati tena wa kudharauliwa, sio wakati tena wa kuimba zile nyimbo nikifanywa kama takataka yanipasa kumpendeza Bwana, haidhuru kwangu huku chini, utajiri au masikini, nikifanywa kama takataka, yanipasa kumpendeza Bwana. Yaani kizazi cha leo hakitaki hayo, utajiri wala umasikini. Hakitaki. Kinataka pokea, utabarikiwa mwaka huu, utanunua gari lako, utaendesha gari lako. Pokea baraka, pokea mafanikio, pokea, pokea hata uangamie roho, bora umefanikiwa tu. Pokea watoto, pokea wanaume, pokea wanawake, pokea, pokea, pokea mibaraka, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea kila kitu, pokea. Mwaka huu utajere kampani yako. Mwaka huu ni mwaka wako wa kubarikiwa, ni mwaka wako wa kufanikiwa. Sio mwaka tena wa kulia na kufinyiliwa, sio mwaka tena wa kunyanyaswa na kufanywa kama takataka. Hawataki mambo kama na hayo. Kizazi cha leo kinataka ni baraka, hata muangamie roho, lakini bora mnabarikiwa. Baraka zenyewe ni kama upepo, wanalishwa upepo. Yani ni upepo, yani ishara zenyewe ni kama vile za ajabu ajabu tu. Ati kizazi cha zinaa hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana naye akawaona watu hawa ni watu wa namna gani? Hawa watu hawaeleweki, hawasikii, hawataki kuokolewa, hawataki kuokoka, hawataki kuinuliwa kwanza kiroho. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine yote tutazidishiwa. Watu wa leo wanataka kutafuta mambo ya ulimwengu. Nyuma sasa ndio wanaweka ufalme wa Mungu. Uje wala usije, hawana shida nao, bora wao wamelamba mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana kawaita, enyi kizazi cha nyoka. Paulo naye akawaangalia akasema, watu nyinyi, enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga? Mumeanza vizuri, munataka kukamilisha vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa leo mahali palikuwa pamejawa na wito wa Mungu, pamejawa na wito wa pesa na baraka na mafanikio. Mahali pamekuwa pamejaza msamaha, matengenezo, kujirekebisha, kuonyesha upendo, kuonyesha kumtii Mungu. Hapa kumebadilika kwa leo, kumekuwa heshimu mtumishi kuliko Mungu, mbingu atakuingiza. Kana kwamba mbingu ni ya mchungaji, kana kwamba mbingu ni ya mtumishi ambaye ni mtu kawaida, simple kama sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linatuambia ya kwamba atakayetaka kuwa mkubwa, maana na wao wanafunzi walitaka sasa kupigania ukubwa ukubwa. Wakasema, wakauliza sasa, nani atakaye kuwa mkubwa? Yesu akawaambia, akawajibu, atakayetaka kuwa mkubwa awe kama mtoto mdogo, awe kama mtoto, awe kama mtoto, aanze kwanza kuwatumikia wengine. Sasa kizazi cha leo kinataka umaarufu kupita kumtaka Mungu. Yaani wanataka kuwa maarufu, wasifiwe na watu, waabudiwe na watu, kuliko kuwa maarufu kwa Mungu, wawe maarufu hapa duniani kwa watu. Mungu atusaidie sana na Bwana atusamehe sana. Ati hiki kizazi cha zinaa, ndivyo Biblia nakiita, ya kwamba kinataka ishara, lakini ishara ambacho kinataka za baraka na kutendewa mema na kufaulu, ati hakitapewa ishara, isipokuwa ni ishara za ulaghai, isipokuwa mutapewa tu ishara za Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Yesu akawaacha akaenda zake. Ndipo Yesu akiona mnaingia katika kutafuta ufalme na fahari za ulimwengu, munaacha kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Naye sasa Yesu anawaacha ili kwamba muweze kuaibika, muweze kuvuna upepo. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atuangalie kwa macho ya huruma, ili atupatie utambuzi wa kutambua haya ambayo tunayoyaona yanatendeka kwa ulimwengu. Tuchukue uamuzi wa kuachana na hivi vitu vya ulimwengu ambavyo vinanuka kuliko uchafu wa toilette. Tumtafute Mungu zaidi kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tupe hizo nguvu, kwa sababu tukianza kwanza na Yesu tutamaliza na Yesu. Lakini tukianza kimwili, tukianza kukaribisha mambo ya mwili, tutaambulia mabaya, tutaambulia tu ni michoko na maafa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tupatie kutambua haya majira ambayo tunaishi nayo kwa ulimwengu wa leo, kwamba ni dalili mojawapo ya nyakati za kujiliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba atupatie nguvu ya kumtafuta maadamu angali anapatikana. Atupatie nguvu ya kumtafuta na kujilinda na kila uovu, maana alisema tumtafute maadamu angali anapatikana. Ati mtafuteni Mungu naye ataonekana kwetu. Tunasoma neno ambalo litakwenda kutuonyesha namna mtu wa Mungu akiona uangamivu na uharibifu, mwenye busara akiona mabaya anafanyaje? Anajilinda, Anajificha. Tuangalie katika neno la Mungu bado linapatikana katika Mithali 27 mstari wake wa 12. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Neno linasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili atuondolee ubaya, ili atuondolee ujinga, kwa sababu tukiwa na busara tutajua kutambua dalili na majira haya, na tutakimbiza nyuso zetu zisitazame haya mabaya. Tutakimbiza miili yetu isishiriki maovu haya ya ulimwengu. Tutakimbiza roho zetu zisichangamane na hawa waovu ambao wameshaingia kwa kuliudhi kanisa, kwa kulitesa kanisa, kwa kuangamiza wana wa Mungu. Eti kwamba mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Bwana tufiche katika mwamba wake. Tuyaonapo haya mabaya yanayotendeka kwa ulimwengu, mwenye akili, mwenye busara, mwenye hekima atajificha, hataenda hovyo hovyo, hataungamana na wale ambao wako wanaenda kuangamia na kupotea, bali atajificha. Ndivyo Biblia imetufundisha. Ati bali wajinga wao huelekea mbele wakaumia. Yaani neno la Mungu linasema, yaani mjinga huamini kila neno, kila neno. Mjinga naamini yeye kila neno anafuata. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba eti bali wajinga huendelea katika upotovu huo, wanaenda kama vile hawaoni, hawajui, hawataki kutambua nyakati na dalili, wanaendelea mbele tu kwa mbele, hawataki kurudi, hawataki kushauriwa na kuonyeka. Ati kwamba wakifika huko mbeleni sasa ndo wanaumia. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili tusiwe na ubaya wowote wala ujinga. Tunasoma hii Mithali 27, tuangalie inatuambia namna gani. 27, sura 27 mstari wa 2 hadi 6 inasema, mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe. Mtu mgeni, wala si midomo yako wewe. 3. Jiwe ni nzito na mchanga hulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivi vyote viwili. 4. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? 5. Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliostirika. Jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana atusaidie. Hawa mapretenda wanaweza kucheka na wewe, alafu ndio wanakukula, wanakumaliza. Hawa ambao ni wanafiki, hawa mafarisayo, hawa viongozi vipofu wanaoongoza vipofu wengine, wanasema Bwana sifiwe, lakini mioyo yao iko mbali zaidi na Bwana. Wanasema Bwana haleluya, Bwana sifiwe mpendwa, lakini wamejawa na sumu ya nyoka. Bwana tusaidie sana. Wakikung'ata mpaka wanashindwa kujielewa. Huyu ni nani amening'ata? Je, sio ndugu wa kanisani? Je, sio ndugu wa kwenye dini huyu amening'ata? Je, huyu ambaye amenitia jeraha, je, siye huyu tuliyesali naye? Bwana Yesu atusaidie sana. Inauma jamani. Ati jeraha utiwazo na rafiki ni amini. Heri mtu anakuambia njia ni hii, njia ni hivi, fanya hivi, hata kama utaumia unasikia kwamba nilitamani nitabirie mema, nilitamani nitabirie kwamba nitapata magari, anitabirie sawasawa na jinsi nipendavyo kwa mwili wangu. Lakini kwa sababu amekuambia ukweli ambao unakuumiza, hiyo ni amini, ni amina. Bali kubusu kwa uadui ni kwingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bali hawa ambao ni mapretenda wanakubusu, wanakuhagi, wanakuambia maneno Bwana Yesu asifiwe na Bwana asifiwe, hamna ndani yao. Wanakuambia maneno mapuzi, yani maneno ya teketeke tu, maneno mepesi mepesi, lakini yamejawa na sumu, yatakuangamiza. Aseme huyo ni balaa kubwa kuliko mwenyewe anakuambia ukweli wenyewe unauma, lakini mwisho wa siku unakuokoa ule ukweli. Huyo yani huyo ni afadhali kuliko mwenyewe anakubusu na iko na kuangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti lawama ya heri ya wazi ni heri kuliko upendo uliostiriwa, kuliko upendo ambao umefichwa. Afadhali mtu akakulaumu wazi, ndugu, hili kosa sio nzuri, ndugu, haya matendo yako ni mabaya, kuliko mwenyewe nakudanganya na kuficha ficha eti uko sawa tu, hakuna shida, uko sawa kabisa hapo, unaendelea tu kudidimia, lakini anakuambia uko sawa tu, uko sawa tu, utaenda tu heaven, utaenda tu, kumbe kuna shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni heri ule mwenye anakulaumu wazi kwamba unafanya hivi 1 2 3 utaenda jehanamu, unafanya unafuata hivi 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 utaangamia. Ni huyo ni heri. Njoo gisi Biblia inasema ati ghadhabu ni kali kuliko ghadhabu kali, ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Mungu wetu ni mwivu, ndivyo neno lake linasema. Hataki tuchanganye Mungu na miungu. Hapo ndipo naona wivu wa Mungu namna unakuja. Ukiwa na kitu chako cha thamani unakipenda, utakuwa na wivu na kile kitu, hautaki wa kukiharibu, hautaki wa kukinyanyasa, hautaki wa kukiharibisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kwamba ghadhabu ni kali na hasira ni kama gharika, ni kama flood, ni kama mafuriko. Lakini nani mwenyewe anaweza kusimama mbele ya wivu? Bwana tusaidie sana. Yaani wivu unazidi hasira na ghadhabu. Amen. Wivu wa Mungu unawaka na kutisha tunapotenda dhambi. Ndio maana utaona kuna mwenyewe anaweza kujiingiza katika dhambi, yeye ni yani maisha yake ni adhabu, lakini wewe mtakatifu ambaye Bwana anakupenda na kupendelea, ukipima na kuthubutu kujiendekeza vibaya, unaona Mungu anakupinire, anakurudisha kwa ukali. Unasema mbona hawa wanafanya mabaya kuliko mimi, kuliko huyu? Kwa nini Bwana na waacha tu wanabaki tu wakicheza cheza katika matope, katika dhambi? Wewe upendo ambao Mungu anakupenda, hataki ujikoroge, hataki ujifuruge katika maovu. Hapo unaona wivu wa Mungu unaamuka, unatisha. Ndipo hapo unajua kwamba mimi kumbe sistahili kuenenda kama waendavyo hawa, ili nisije nikaamusha wivu wa Mungu. Mtu akipenda kitu chake wala mtu wake sana, huwa anaweka wivu ambao unapita hasira na ghasia na ghadhabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati jiwe ni nzito na mchanga hulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu yeye sasa ni nzito kuliko hivi vitu viwili, mchanga na majiwe. Ndio ghadhabu ya mpumbavu. Hey, wanasema tutaenda mbinguni. Hey, tangu alianza kuhubiri, waniendee huko. Hey, walisema hivi. Yaani mjinga yeye anasema ghadhabu yake eti ni nzito kuliko mchanga na mawe.